Kila mwananchi ana haki, ana wajibu wa kupinga rushwa.
Katika dondoo za mtaani na leo nipo katika mtaa huu, nipo na mchambuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na ya kijamii. Atatufafanulia kiundani zaidi nini maana ya serikali za mitaa, kuna umuhimu gani wa wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukija kwa upande wako mheshimiwa, tulitamani uweze kujitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani ili watu wapate kukufahamu.
Naam. Kwa majina anaitwa Steven Joseph Katia, ni mchambuzi wa mambo ya kisiasa na kijamii.
Sawa, ndiyo mchambuzi wa mambo wa masuala ya kisiasa na ya kijamii.
Yes. Na kisiasa na kijamii.
Ya ndiyo. Katika dondoo za mitaani leo nilitamani kuweza kujua utufafanulie kidogo kuhusu serikali za mitaa, maana wananchi wengi tumekuwa hatuna uelewa huo, tumekuwa tukifikiria serikali za mitaa ni kitu fulani, kumbe serikali za mitaa ni nini? Tunatamani kuweza kujua.
Serikali za mitaa, naweza nikazungumzia serikali za mitaa ni mfumo wa awali kabisa wa kiutawala ambao unafanya kazi kwa ukaribu kabisa na wananchi ukifanya majukumu kwa niaba ya serikali kuu. Maana yake unatatua kero mbalimbali kwa ajili ya wananchi, lakini pia ni katika kuimarisha uhusiano mkubwa uliopo kati ya serikali kuu na wananchi. Kwa serikali ya mtaa ni serikali ambayo inakuwa kama kiunganishi, inafanya kama linki kati ya serikali kuu na wananchi, yani inawakutanisha direct kwa kupokea kero zao na kuunganisha na serikali kuu. Yes.
Ndiyo. Sasa kama ni hivyo na tunatambua wananchi wengi hawana elimu kuhusu serikali za mitaa.
Yes. Ndio.
Sasa kuna umuhimu gani wa wao kama wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unaenda kufanyika hivi karibuni? Kuna umuhimu gani hasa?
Umuhimu upo mkubwa sana. Kwanza awali nimesema kwamba serikali za mitaa inakuwa kama linki, kiunganishi. Kwa ina maana direct serikali za uwezo ukazungumzia serikali za mitaa ukawaacha wananchi. Maana yake serikali za mitaa kwanza zinakuwa na umuhimu mkubwa sana. Kwanza katika kuunganisha. Umuhimu wa kwanza ni kiunganishi. Lakini umuhimu wa pili ni katika kutatua migogoro. Serikali za mitaa ndo sehemu ya kwanza ambapo kero za wananchi na matatizo yanafanya nini? Yanafanyiwa usuluhisho. Matatizo yale ya awali kabisa yanafanyiwa usuluhisho. Lakini pia serikali za mitaa ndo sehemu ambayo serikali kuu inaanzia pale, na yani maana yake uanzishwaji wake, usimamizi wake, maana yake shughuli zote za awali.
Ndiyo.
Eza kama maybe shule inatakiwa kujengwa katika mtaa fulani au katika kijiji fulani, serikali za mitaa zinasimamia usimamizi wote. Kama kuna shughuli za mikono ambazo wananchi watafanya, kama ufyatuaji wa tofali, serikali za mitaa zinakaa kama nini? Kama kiungo cha kwanza kabisa katika usimamizi, zikisimamia maelekezo na maelekezo yote yanayotolewa na serikali kuu.
Ndiyo, shukrani kwa kutoa umuhimu huo ili wananchi wapate kufahamu umuhimu gani wenyewe kama wananchi wakishiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu hata na wa miaka mingine unaoendelea.
Yes.
Kumbe umuhimu ni mkubwa, na sote ndugu wananchi tunapaswa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, maana tukimchagua kiongozi bora ndiyo mambo mazuri yatakuja kwetu.
Yes.
Sasa kutokana na wananchi kukosa elimu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, ni changamoto nyingi wanapitia, Sasa changamoto mbalimbali wanazopitia ikiwa ni kukosekana ikiwa ni kukosa elimu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa ni kukosa elimu kuhusu watu wanaowahamasisha wenyewe kwa ajili ya kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi aliye bora wa hapo baadaye.
Yes.
Nini kifanyike kwa ajili ya kuondoa hizi changamoto, kuweka wananchi kuwa aware na wote kuwa tayari katika kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu?
Kumekuwa na, kama ulivyosema awali, kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinawakumba watu au wanajamii kuhusiana na uelewa na elimu kuhusiana na umuhimu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nini kifanyike? Serikali inaweza ikafanya mambo mengi sana. Kwanza ni kuanzia katika mashuleni kule ambako wanaanzia vijana ambao vijana tunasema kwamba vijana ambao ni future ya kesho, ambao ndio taifa la kesho, kwamba elimu zitolewe mashuleni, watu waelimishwe kuhusiana na umuhimu wa serikali za mitaa, kwamba nini maana serikali za mitaa. Lakini pia watu wapewe sifa za kiongozi bora, kwamba kiongozi bora ni yupi na anakuaje kuaje, anafanya kazi zipi katika mtaa. Maanake elimu ikianzia kule shuleni, automatically Itaingia direct mtaani, itaingia direct katika familia ambao family ni level ya kwanza kabisa nini ya jamii, kwamba tunaamini kwamba jamii inaanzia katika familia. Kwa maana elimu ikianzia shuleni, watoto wakipelekwa shuleni wakipata hizo elimu, maanake wataenda kuzisambaza mtaani. Lakini pia serikali iandae semina na washa mbalimbali ambazo zitakuwa zinawaunganisha wanajamii, eza kupitia michezo, kupitia makanisani, elimu itolewe kuhusiana na umuhimu wa serikali za mitaa, na hivyo itasaidia kufanya nini? Kuongeza uelewa na kuongeza ushiriki wa watu katika nini? Katika uchaguzi, na watu wengi, na changamoto zote hizo hapo zitaisha, na uchaguzi utakuwa unafanyika kwa amani na kwa ushiriki kwa watu wengi, na watu wengi watajitokeza. Yani kumekuwa na changamoto nyingi, sio tu kukosa elimu, lakini pia hata wale wanaogombea wamekuwa yani wengi hawajui kwamba wanachaguliwa kwenda kufanya nini. Kwa hiyo maana kupitia elimu ambayo itakuwa imetolewa, tutakuja kupata viongozi ambao ni tunu kwa taifa, lakini pia watakuja kuwa ni chanzo cha maendeleo ya taifa, watalipeleka ili taifa mbele zaidi. Na mwisho wa yote taifa letu litakuwa taifa lenye maendeleo. Kwa na mikakati mbalimbali ambayo serikali inaifanya kama serikali ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika. Kwanza serikali imekuwa ikifanya mambo mengi. Kwanza ni elimu kwa umma. Elimu imekuwa imetolewa kwa kiasi kikubwa sana. Elimu juu kwanza kabisa juu ya tumeona serikali ikihamasisha juu ya nini ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Ikihamasisha kwamba watu wote waliofikisha miaka 18 na kuendelea wanajiandikisha kikamilifu kwa kutoa taarifa zao, na hivyo kuhakikisha kwamba watu wote wanafanya nini? Wanashiriki kamilifu katika uchaguzi. Lakini pia kumekuwa na uhamasishaji juu ya wale wagombea kuchukua fomu mapema kupitia vyama mbalimbali. Tumekuwa tukiona kupitia chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, watu wakichukua fomu kwa ajili ya kufanya nini? Kugombea nafasi mbalimbali kama wenyekiti, wajumbe. Lakini pia tumekuwa tunaona vyama pinzani kama Chadema. Juzi nafikiri utashuhudia kumetokea mpaka changamoto mbalimbali, mfano juu ya nani ya baadhi ya wagombea kufeli kujaza taarifa zao binafsi. Kwa hiyo maana mwitikio ulikuwa mkubwa sana, watu ni wengi wame nani. Kwa hiyo maana ni moja ya mikakati ambayo serikali inachukua, lakini pia mpaka sasa hizi tunaangalia vyombo mbalimbali vya habari vinahamasisha kama hivi, naona kama ALOSTAR Media na nyie mpo pia bega kwa bega na serikali kuhakikisha kwamba swala hili hapa inapofika tarehe 29, inapofika tarehe 27, watu wote wanajamii wanashiriki kikamilifu katika nini?
Ndio.
Katika kupiga kura.
Ndio, kama tunavyojua pia tena ni wajibu wa kila Mtanzania kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Yes.
Ni haki ya kila mmoja. Katika kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, haijalishi ni mgombea au ni mwananchi. Kuna watu wanaenda kinyume, kuna watu wanapokea rushwa, kuna wengine wanatoa rushwa kwa ajili tu ya kupitishwa au kwa ajili ya matamanio fulani. Pia tulitamani tupe hii elimu kidogo, ili tunapoelekea uchaguzi angalau watu wawe wameshapata awareness ile kidogo ya kujitambua kwamba rushwa ni adui wa maendeleo. Tutakapotoa rushwa tutapata kiongozi aliye mbaya. Sasa utupe elimu pia kidogo, ili nao wananchi wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile ALOSTAR Online TV, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na YouTube channel yetu, nao wapate elimu kuhusu haya masuala ya rushwa, ili watakapoenda kupiga kura kumchagua kiongozi aliye sahihi ambaye ataleta maendeleo, waepuke na rushwa na vitu vingine ambavyo vitaenda kinyume ambavyo serikali imevikataza juu katika uchaguzi.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nikupe pongezi kwa kutambua kwamba rushwa ni adui wa haki, na ili tupate maendeleo ambayo ni safi kwa tunu ya taifa na kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo, lazima tupinge rushwa kwa asilimia zote. Kwanza unapopokea rushwa unajinyima haki yako wewe mwenyewe, kwamba utapata viongozi ambao ni wabovu, ambao sio waadilifu. Kutokana na mtu ameingia tu ndo ile pale mnakuwa mnalalamika huu mtaa labda kunakuwa na kero hizi hapa, kero hazitatuliwi kwa sababu mlichagua mtu ambaye alipita kwa rushwa. Automatically maendeleo hamwezi mkayapata kwa uharaka, na hamwezi mkapata maendeleo ambayo ni kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo maana rushwa, yani rushwa inatakuwa mtu mwenyewe aikatae mwenyewe kutoka rohoni. Kwa hiyo maana wananchi waangalie kwamba tumekuwa na janga kubwa la umaskini. Haya yote yanatokana na nini? Na kuwa na viongozi ambao sio waadilifu. Laiti tungekuwa tunachagua viongozi Viongozi ambao ni waadilifu kwa kupiga vita haya masuala ya rushwa, sijui wizi wa kura ambao unafanyika ambao sio wa maana. Tungekuwa tunapata viongozi ambao ni waadilifu, viongozi ilivyosema rushwa inakunyima haki yako. Kwa hiyo ina maana kila mwananchi ana haki, ana wajibu wa kupinga rushwa ili kuhakikisha kwamba ile taifa tunalipeleka katika misingi aliyotuachia baba wa taifa, misingi ya haki, misingi ya usawa, lakini pia misingi ya utawala bora ambao mwasisi wetu baba wa taifa alituachia. Asante sana.
Ya, ni kushukuru sana mchambuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na ya kijamii bana. Kilikuwa tu ni kipindi kuhusu dondoo za mitaani, na kama nilivyokuambia leo nilikuwa nataka tu nikujuze umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwananchi anapaswa afanye nini? Mwananchi anapaswa afanye nini? Kumbe wananchi tunapaswa tushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Dondoo za mitaani leo nimekujuza, na tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha tunakulipatia yote yanayoendelea katika kipindi hichi cha uchaguzi wa masuala ya kisiasa ama katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutakuwa bega kwa bega tukikulipotia dondoo za mitaani popote tutakapoenda, tutajitahidi tukihamasisha na tukikulipotia yote yanayojiri kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Bwana, ulikuwa nami Molicho Choks mwenyewe sambamba na ALOSTAR Online TV. Tulikuwa live kabisa tukihakikisha mchambuzi anakupa kilichostahili na kitakachokuelimisha wewe kama mwananchi ushiriki ipasavyo. Kumbuka tu, unaposhiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa ndiyo matokeo ya kumpata kiongozi aliye bora. Usisite kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na YouTube channel yetu kama vile ALOSTAR Online TV, kulaiki, kushare na kucomment na kusubscribe. Utakuwa